Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Viongozi wa bodi waliochaguliwa katika shule mbili za wazazi mkoani Songwe, ikiwemo shule ya sekondari Tunduma Day na sekondari ya Kamsamba, wameshauriwa kuongeza ubunifu ili kuzisaidia shule hizo kuingia kwenye ushindani wa kitaaluma na shule nyingine, na jambo ambalo litaweza kuchagiza ongezeko la wanafunzi. Baada ya uchaguzi huo kumalizika, Kayuni Online TV tumezungumza na baadhi ya viongozi ambao wamechaguliwa, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Ombeni Nanyaro. Kwa bahati nzuri sana ninayo furaha kwanza kuteuliwa kuwa mjumbe wa shule ya wazazi Kamsamba, lakini pia leo kuidhinishwa kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa shule ya wazazi Kamsamba. Mimi binafsi naona kabisa ni sehemu yangu nzuri kabisa ya kutoa sadaka zangu, kwa sababu namna tutakavyoweza kuandalia watoto wetu mazingira mazuri ndivyo namna atakavyoweza kuja kulinda rasilimali za nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuandalia watoto wetu mazingira mazuri ya kielimu. Sasa basi, mimi kwa kuwa ni mjumbe na ni mwenyekiti wa bodi wa shule hii ya Kamsamba, matumaini yangu na matarajio, kwanza, wazazi wote wanaosomesha watoto wao pale Kamsamba, kutakuwa kuna siku za scholarship za watoto wao wakiwa pale pale shuleni. Watoto watakao wakifanya vizuri, mimi binafsi nitakuwa nawalipia ada nusu. Nalipa ada nusu ya mtoto anayefanya vizuri. Lakini naomba niwaombe wazazi, leo hii mbele yenu ninaomba wazazi wote wenye watoto maeneo yote nchi hii, pelekeni watoto wenu Kamsamba Sekondari. Ni sekondari ambayo sasa inaenda kuimarika, lakini pia pitieni matokeo ya shule ile, ni kwamba ni shule inayofanya vizuri. Mpaka sasa hivi bado hatujapata 0, hatujapata 4, tuna 3 2 1. Sasa tunaenda kuongeza nguvu na tunawahakikishia wazazi kwamba Kamsamba Sekondari ni sekondari ambayo ni salama, kwa sababu inayo maji ya kutosha pale, umeme upo na miundombinu mingine tunaendelea kuanza kuijenga na kuiendeleza.
Naitwa Neema Lwila, mwenyekiti wa bodi ya shule Tunduma Sekondari. Kama mwenyekiti, kipaumbele changu kikubwa kwanza kabisa ni kutekeleza ule mpango mkakati wa shule ambao umewekwa toka kuanzia leo tunapokabidhiwa bodi hii, ikiwa ni pamoja na kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika shule hii, lakini pia kuongeza idadi ya wanafunzi. Najua wote kwamba kwa sasa bado idadi ni ndogo. Tutaweza kufanikisha hayo kwa kuweza kuboresha baadhi ya vitu, ikiwa ni pamoja kuhakikisha kwamba vitendea kazi vinapatikana vya kutosha, vifaa vya kufundisha na kujifunzia vinapatikana vya kutosha, vitabu na kila kitu. Lakini pia tutaweza kufanikisha hilo kuhakikisha kwamba mazingira ya shule yanaboreshwa. Najua mtoto ili afaulu, pia vitu anavyovitazama, anavyoviangalia, anavyovitumia viwe katika hali bora. Tayari inachangamsha ile akili yake na mtoto anapata ile hamu ya kuendelea kukaa katika mazingira haya. Lakini pia tunategemea kuboresha eneo la maradhi, ikiwa ni pamoja sehemu ya ambapo watoto wanalala, chakula watakachotumia, vyote hivyo tutaboresha. Kwa hiyo chini ya uongozi wangu naamini kabisa kupitia hayo machache ambayo tutaanza nayo tutaweza kufika mahali ambapo tunapopataka.
Shule ni shule ambayo imebeba jina la mji wa Tunduma. Kwa hiyo imani yangu kwamba bodi yangu ambayo imefunguliwa leo imeanza kazi, kwamba tutakwenda kusimamia na tutakwenda kuiboresha shule hii itoke katika mazingira yanayoonekana yawe mazingira safi zaidi. Kwa nizidi kuwaomba Watanzania wote, wana Tunduma, wana Momba, wana Songwe, kama wazazi kufunguka sasa kuja kuitumia shule yetu.
Kuimarisha uendeshaji wa kisasa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zote. Kwa hiyo kimsingi matarajio ni makubwa sana, imani ni kubwa sana ya kuweza kuleta maendeleo chanya na mwisho wa siku kufikia azma ya kutoa elimu ambayo ni elimu bora, elimu ya kisasa, elimu inayoendana na mahitaji ya Kitanzania, tamaduni na vitu vingine vingi ambavyo kimsingi vitamwandaa mtoto kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye.
Kikubwa sana, ili hizi bodi ziweze kufanya kazi vizuri, lazima ziwe na mashirikiano mazuri. Kwa hiyo nasihi na kusisitiza hizi bodi, wenye viti hawa wawili watengeneze ushirikiano mkubwa Mzuri, iwe as a family. Hapa sisi tunaishi kama familia moja.
Shule hizi ziko chini ya jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo tumeweza kutoa maelekezo kwa wajumbe wa bodi, kama wajumbe wa bodi nini wanatakiwa kufanya, majukumu yao ni yapi. Kwa hiyo bodi mbili za shule ya sekondari Tunduma Sekondari pamoja na Kamsamba Sekondari zimeweza kuzinduliwa rasmi na kuanza majukumu yao ya utekelezaji wa usimamizi wa shule hizi.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.